Ina maana hata baba mama unaweza ukamwelezea kwamba mume wangu haniridhishi, mume wangu hafanyi hiki ndani, mume wangu yani kiukweli mke wangu inavyoonekana, unaweza kusema kama umeweza kutoka hapa nyumbani na kwenda kumuelezea baba yako mambo yote yanayoendelea hapa nyumbani. Unadhani mimi nikikutana na baba, umeona namuelezea nini? Namuelezea kitu gani? Manake mambo yote ya ndani unamwambia. Nini maana ya ndoa? Ndoa si ni siri. Sasa kuna siri gani sasa hapo?
Kwa maana hiyo umeamua kunivunjia heshima, si ndio hivyo? Yaani mimi kutokupa wewe nyumba nikamwambia babangu.
Ya jua kuzama kiza, yani siku ishajimaliza, mbio za sakafu nishapitiliza, hakuna cha ukingo yatanimaliza.
Basi niko na kaka yako, kuna mahala nilimleta. Kwa hiyo namwacha hapa mara moja, baada ya nusu saa mimi nitakuwa nyumbani, nitakusubiri hapa. Sawa, umenielewa?
Mdomo basi nilobeba nilobeba, sasa tamati nayatua chini, nayakwepa nayakwepa, maana yaniishia akilini. Yalobaki masikitiko, yalobaki mahuzuniko, yalobaki masikitiko tiko. Oh, oh, lo, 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 lo. Oh, la jou, oh, la jou. Yavumilie haya mateso.
Nisikilize Kanshan, hii mimba ni ya kwako, utake utailea, usitake utailea. Haiwezekani unichezechezee tu mwili wangu kirahisi, leo hii nakwambia na ujauzito alafu ukatae tu kirahisi hivyo.
We Dati, hivi nikwambie mara ngapi upate kunielewa? Au ni sasa na kupiga tu ngoma ambayo isiyojitambua? Nishakwambia mimi na mke wangu ninampenda sana. Hivi unadhani mimi naweza nikakubali tu hivi kwamba eti una ujauzito wangu na uliondoka kwangu na ukanichiti ukatembea na mwanaume mwingine? Mimi nitakuelewa vipi? Hivi sometimes sisi wanaume mnatuona sisi ni wajinga sana eh? Hatuna akili eh? Sasa sikiliza. Mimi na wewe naomba uniache.
Hapana Kenshan, sio kirahisi hivyo kama unavyofikiria. Mimi ni mwanamke na nina hisia pia. Hivi unafuata nini kwa yule kidampa yule chizi tu mmoja? Mimi ndo mwanamke sahihi kwako, na elimu na vigezo vyote vya kuwa mwanamke. Wewe unang'ang'ania na yule kichaa yule mchawi eh? Kuwa na mimi Kenshan, njoo tumlee mtoto wetu. Please Kenshan.
Wewe unajiona bora sana. Huyu mwanamke unayemsema si kidampa si nini, mwanamke ambaye asiyeeleweka. Huyo mwanamke ndo anayenipatia upendo wa kweli na mwanamke anayetambua hisia zangu kuliko hata wewe. Uliondoka kwangu na ukaniacha nikiwa naugulia maumivu kabisa, na wala hukuona kwamba thamani yangu. Ulivyoondoka uliona kwangu mimi, yani wewe nikwambie kitu. Sitaki tuachane kwa ubaya.
Baba, kama nilivyokuambia kwenye simu, mimi na mume wangu tuna ugomvi, na kikubwa zaidi mume wangu ana mwanamke.
Sasa mwanangu, hivi huyu mwanamke yeye alikutamkia au kuna mtu amekuja amekueleza? Unajua mwanangu, katika maisha lazima utumie akili yako, usitumie mawazo ya mtu kukushawishi. Yule ni mumeo, tambua hilo. Sio anatoka mtu huko pembeni anakuja anakueleza tu habari za upuuzi, mmeo yuko hivi, umefanya uchunguzi mama?
Nimekuelewa babangu, lakini kikubwa zaidi yule mwanamke kanikabili mimi, kanifuata, alafu anadai eti ana ujauzito wake. Hicho ndo nachoumia mimi.
Sasa mpaka huyu mwanamke anakufuata wewe, alikujuaje? Ina maana mumeo alimwambia kama yeye ameoa?
Baba, hilo ni swali gumu nalo niambia jamani, na mimi sijui mwanamke kanijuaje.
Sasa mimi nafikiri niko tayari kukusaidia mwanangu, lakini yule bwana Mimi wazazi wake siwafahamu, na yule ni mtu muhamiaji hapa, ametokea mkoani. Kipindi kile nilichokuwa nakwambia mwanangu, sawa, unataka kuolewa, huyu baba anataka kukuoa na kukuchumbia, je, unawafahamu wazazi wake? Ulinikatalia kata, oh baba, hamna wasiwasi, sijui nini. Sasa nitakachokifanya
Bora tuachane kwa uzuri, ili hata kama tukikutana barabarani tuweze kusaidiana. Unachokifanya sio, hiyo mimba si ya kwangu.
Hapana Kenshan, mi siwezi kabisa kuwa mbali na wewe. Kumbuka ni mwanaume sahihi kwangu. Siwezi kuacha kirahisi hivyo kama unavyofikiria. Wewe ni mwanaume wa pekee na wa thamani kwangu, kamwe siwezi kukusahau. Unanivutia sana.
Yani ni mapenzi na siyataki tena, uendelea kutembeza kitumbua. Nilikudekeza nikakupa heshima, nikajitoa nikakupa thamani, lakini moyo wako ni wa safari, kila siku nyingine barabarani. Nilidhani nakupenda kwa dhati, wewe unazidi kukigawa kitumbua. Uliponipata ulikuwa na tamaa, ulikuwa na subira hata kidogo, katolewa bikra vibaya.
Sasa nitakachokifanya ili niweze kukusaidia, nitampigia mshenga wake, maana ndio ninayemfahamu, ndio ndugu wa karibu kwake yeye, ili aje naye hapa. Watakapofika hapa, nitakaa naye yeye pamoja na mshenga wake pamoja na wewe, kisha tutalipatia mwafaka mwanangu. Sijui kama umenielewa mama.
Sawa baba, nimekuelewa. Wewe ni baba yangu, inapaswa unisaidie mimi. Mimi naumia baba.
Ni kweli unalolisema. Pole sana mwanangu. Na hayo ndio maisha. Lazima upitie changamoto kwenye maisha. Ila kikubwa nachokuhusia mwanangu, kuwa na subira. Hata mimi enzi ya marehemu mamako tulikuwa tukipishana Viswahili, tunagombana, lakini tunajaribu, tunakaa, tunamaliza. Umenielewa mama eh?
Basi baba, acha nikuache.
Haya, asante sana mwanangu. Basi hamna shida mwanangu, nikutakie kila la heri eh? Haya. Pole sana mwanangu.
Anavyofanya sio sawa, hajali tena kuhusu mimi, ananifanya mambo.
Samahani sana ndugu, bila shaka hapa maeneo ni mwenyeji kidogo.
Ya kabisa mwana.
Unajua nimezunguka sana nikitafuta sehemu ambapo kidogo wanajihusisha na mambo ya kupiga picha, lakini sijapata mafanikio yoyote yale. Unaweza ukanielekeza labda kwa kuwa ni mwenyeji maeneo haya?
Unaulizia sehemu za kupiga picha, picha za aina gani?
Unajua namhangaikia mtoto wangu mpendwa sana, ana happy birthday, ni siku yake ya kuzaliwa.
Oh, siku ya kuzaliwa. Basi kama mkubwa umefika. Mimi mwenyewe nadili na hiyo kazi, sababu nadili na picha za mbalimbali, ikiwemo za birthday, ikiwemo za maharusi, ikiwemo za graduate, ikiwemo za misiba, yani events mbalimbali. Nikisema hivyo tunanielewa ndugu zangu. Haya, ofisi ni ile pale ndugu yangu.
Kumbe nilikuwa nimefika.
Umefika mwanangu.
Basi twende zetu.
Twende. Aya, nitaka kusahau, kwa mawasiliano zaidi piga namba 0766113676. Tunapatikanika Tabata Barakuda. Karibuni sana.
Kikweli mke wangu unanikosea sana. Mimi na wewe tulikaa tukaongea tu jana na yakaisha. Lakini umeamua utoke tu asubuhi uende kwa baba yako.
Kwenda kumuelezea. Kwa nini lakini unapenda kuniuzi?
Kumbuka yule ni baba yangu na ni familia yangu. Chochote kile kinachonitokea ni lazima nimwambie baba yangu. Wewe unafikiri mimi nitamwambia nani? Ningekuwa na mama pia ningemwambia, lakini sina, na ndio maana nimeamua kumwambia baba yangu.
Hata kama unapenda sana kuniuzi, ina maana hata baba mama unaweza ukamuelezea kwamba mume wangu haniridhishi, mume wangu hafanyi hiki ndani, mume wangu, yani kiukweli mke wangu inavyoonekana unaweza kusema. Kama umeweza kutoka hapa nyumbani na kwenda kumuelezea baba yako mambo yote yanayoendelea hapa nyumbani. Unadhani mimi nikikutana na baba, umeona namuelezea nini? Namuelezea kitu gani? Manake mambo yote ya ndani unamwambia. Nini maana ya ndoa? Ndoa si ni siri. Sasa kuna siri gani sasa hapo?
Kwa maana hiyo umeamua kunivunjia heshima, si ndio hivyo? Yaani mimi kutokupa wewe nyumba nikamwambia baba yangu, au juu umenitukana,
Jua likizama kiza kinatanda, nuru imetoweka, nahitaji mwanga. Nilobeba yananishinda, siwezi piga hatua. Ah, taswira ya ukweli, kufanya uongo sio, ukaibeba hila ele miluzi kaliponza lako sikio. Tabasamu, tabasamu la kwenye sura, kivuli cha huzuni moyoni, ile gharamu gharamu we unakula hata ya
au juu umenivua nguo mimi na baba yangu. Kwa maana hiyo unataka kusema Dati ni wa msingi sana wewe, ni wa msingi sana kwako yule mwanamke, na ndio maana leo hii umeamua kunitukana. Na nimeshakwambia yule ni baba yangu, sio mtu jirani tu. Labda ningekuwa nimetoka nikaenda nje nikasimulia mambo yangu ya ndani, ndio ungenihukumu. Umenivunjia sana heshima mume wangu. Kwa nini umenivua nguo mimi na baba yangu? Kwa nini? Asante. Naomba unisamehe sana.
na kusamehe.
Naomba unisamehe mume wangu. Nisamehe. Najua nimekukosea sana.
Hata kama tatizo lako kitu kidogo tu mimi nikisha kueleza unapenda kukikuza kuwa kitu kikubwa mke wangu. Kwa nini lakini? Aya, tukizungumza maada hii unakuza maada nyingine. Kwani Dati inamhusu nini? Mimi na Dati nishakuelezea kila kitu. Unadhani wewe kama huna thamani ningekuweka ndani? Na ndio maana Dati nilimwacha. Kwa nini lakini unapenda kuniuzi mke wangu? Tafadhali naomba yaishie hapa hapa. Sihitaji tena maneno kama haya.
Na ndio maana sitaki makubwa. Mimi nakupenda wewe mume wangu.
Ninachokuomba tu mke wangu, sometimes ninapokukosea naomba yawe yanaishia hapa hapa ndani. Wazazi na wenyewe bwana watatuchoka, kitu kidogo tu watatuchoka, tunafikisha hivi tunamwambia hivi hivi, watatuchoka sana. Ninachokuomba tu tunaelewana. Nimekusamehe sawa. Nakupenda pia.
Nakupenda mume wangu.
Najivunia kuwa na wewe mke wangu kwa sababu unapokosea tu kitu kidogo unajua kuomba msamaha. Unajua kwamba pale unapokosea. Kiukweli nimepata mke. Najivunia kuwa na mke bora kama wewe.
I love you.
I love you too.
Hakuna anayependa kudhurika, basi tena moyo wa kusamehe imani.
Wewe Dati wewe. Kwa nini lakini unapenda kuniharibia ndoa yangu?
Sasa mimi nakuharibia nini jamani? Mimi lengo kubwa la kupigia simu ni kutaka kujua hatima ya hili Mara
Yaani una bahati sana mke wangu, tukaenda kidogo kuniandalia mambo fulani hivi. Lakini sikiza Dati, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata kama sio unanipigia pigia hivi, unajua unatambua kabisa mimi na mke wangu. Hmm?
naelewa kama una mke, ila kumbuka pia mimi tupo na kiumbe chako na chenyewe pia kinahitaji huduma na kinahitaji malezi ya baba na mama.
Aya, hata kama anaambia unataka nini?
Mimi lengo kubwa mimi nachotaka niwahudumie hii mimba. Alafu kitu kingine, mwanao amekumisi sana, anataka kusikia sauti yako.
Sawa. Kwa anataka mimi nisemeje?
Yaani anataka asikie sauti ya babake, kwa naomba uje umuone. Nakumiss sana mpenzi wangu,
Dati, mbona unitia majaribu kabisa mimi? Mbona unitia majaribu? Ah, sawa, nakupenda, nakupenda Aisha, nakupenda.
nakupenda pia kesho wako.
Naomba usinipigie tena, maana mimi mke wangu akijua tu ile, sidhani ndoa yangu kama itadumu.
Wekamilisha ila kuona.
Penzi, nilikuona wewe kama wangu wa milele, tukaishi kwa ndoto tukafika kilele. Penzi letu lilikuwa moto, alikuweza kuzimu, lakini kumbe roho yako ilijificha gizani. Nilibeba mapenzi yangu nikavunja sheria, kama mfalme na kuinua, na wewe uliniangusha. Machozi yangu yalikuwa mengi bila kizuizi, sikuona maana ya uaminifu hadi nikajua ukweli. Mioyo inavunjika, penzi linaporomoka. Ni nani atarudisha kilichovunjika? Michezo ya mapenzi ilichezwa kwa siri. Mioyo inavunjika, penzi linaporomoka. Ni nani atarudisha kilichovunjika? Michezo ya mapenzi ilichezwa kwa siri.